Za kupinga ukatili wa kijinsia zinapokamilika, juhudi zimeelekezwa kwa madereva wa bodaboda nchini kwa wito maalum wa kuwalinda wateja wao ambao kwa asilimia 60 ni wanawake. Kwa mujibu wa takwimu, wanawake ndio wateja wakuu wa usafiri wa bodaboda, hali inayohitaji msisitizo mkubwa katika kuhakikisha usalama wao. Katika juhudi hizi, ofisi ya mshauri wa rais haki za wanawake imeungana na wadau muhimu katika sekta ya usafiri na benki pamoja na mamlaka ya kitaifa ya usafiri na usalama barabarani NTSA kuendesha kampeni inayojulikana kama Abiria ni Mayai. Kampeni hii inalenga kuwahamasisha madereva wa bodaboda kuhusu umuhimu wa kutumia vifaa vya kujikinga, jinsi ya kukabiliana na dharura hasa vijijini na kushughulikia matukio ya ukatili wa kijinsia.
Gatuzi letu la Kakamega ambalo linaongozwa na gavana wetu His Excellency Fernandes Barasa pia ako na 6 point agendas. Ya muhimu ni social development, ambapo tuna social protection grants kwa wanabodaboda ambao wamejiunga kwa vikundi zinaitwa self help groups. Wanaboda wanakuwa empowered na shilingi 50,000 ili kujikimu kimaisha. Wanabodaboda hoye! Hoye. Na hii pia itahakikisha tunaweza kuweza kununua helmet, hata reflectors na kuanzisha wanabiashara kidogo kidogo.
Asilimia 60 ya wale wanaobebwa na bodaboda Kenya ni wanawake. So kwa sababu hii ni ofisi yako hii bodaboda, wanalipa sana. Kwa sababu hao wanalipa sana, sasa tuangalie hii ndio ofisi yenu, si ndio? Kuna mtu uchunga ofisi yake.
Tujilinde na tulinde akina mama. Akina mama ndio wametuwekelea. Unaishi na bibi, umezaliwa na mwanamke, unaishi na mwanamke. Sawa? Hawa wanawake ambao wanauawa huku, warembo wanauawa hapa, ni dada ya mtu, ni anti ya mtu, ni mama ya mtu. Kwa hivyo tusikubali, ni bibi ya mtu. Kama vile ungependa hiyo kitu ifanyikie mtu wenyu, sawa, usitake ifanyikie mtu mwingine. Tuko sawa sawa? Yeah. Wana bodaboda oye? Tumesema safe homes, safe spaces. Sawa sawa?